Naona kama hatuelewani. Au kama unaona mimi huwezi kunisubiri kwamba unioe, unaweza ukatafuta mwanamke mwingine ukaweza kumuoa, sawa?
Ah, sasa naanza kupata picha kwamba wewe una mwanaume mwingine.
Mimi tena kuwa na mwanaume mwingine?
Ndiyo. Kumbe.
Mimi sina mwanaume mwingine.
Sasa kama unanipenda ungewezaje kunijibu hivyo?
Ndio maana nimekuambia nisubiri, nitakwambia unioe.
Laiti ungekuwa unanipenda, kipi kizuie? Kipi kizuie mimi kukuoa Angel? Na unajua kabisa mimi nakupenda. Nimechoka, naomba utambue kuwa nimechoka.
Haya, kama umechoka, basi tafuta mwanamke mwingine muoe. Nina kazi nyingi nyumbani nimeacha. Acha niwahi.
Serious. Angel. Angel. Ah. Zaili huyu ana mwanaume mwingine, so bure. Okay, sawa.
Wow, karibu mume wangu.
Asante. Vipi wazazi wako?
Hapana, umetoka.
Natoka.
Mhm. Niambie.
Nakuona.
Mi nipo.
Nimekutelekeza eti?
Hapana, sijua nipo nyumbani.
Naomba uwe na confidence. Usiwe mtu wa mawazo muda wote.
Yeah, hapana. Sisi najitahidi. Mhm.
Nimekuja na wazo zuri.
Niambie.
Ili tuweze kuinusuru ndoa yetu mama, tuende mbali na wazazi.
Wow, wazo zuri mume wangu. Tunaelekea wapi?
Mimi ni mwanaume najua nini nafanya. Kwa niache nitatafuta sehemu nzuri na utaipenda vile vile.
Kweli baby.
Ila nipenda ningewakuta wazazi, ningezungumza nao, lakini kwa sababu hawapo basi, ila naomba ukae na mama, uzungumze naye, mwelekeze, kwa sababu wamama hawataki watoto wao wawe mbali. Kwa hiyo kaa naye, ila swala baba niachie mimi.
Usijali baby, kuhusiana na mama mimi nitamuelekeza.
Vipi unanitoa?
Ho, lazima nikutoe mume wangu tena.
Haya basi sana.
Nijiandae.
Mke wangu.
Mume wangu jamani, nilikumisi.
Kweli mke wangu.
Ndiyo mume wangu, nilikukumbuka sana.
Nimekuja mke wangu.
Zoko mjini.
Nzuri mke wangu.
Naona mwenyewe umependeza mwe jamani.
Hata we mke wangu.
Mume wangu, lakini wifi yuko wapi?
Wifi yako mke wangu yuko salama mke wangu.
Umekuja mwenyewe. Yuko wapi?
Wifi yako mke wangu amepata kazi.
Kweli? Bora kama amepata kazi, mimi nimefurahi. Nimefurahi sana.
Kweli. Ndio.
Sana.
Tulienda kwa mjomba, tumemtafuta, tukajua sehemu ambayo anafanya kazi, tukaenda kuonana naye.
Ndiyo mke wangu. Sasa akasema nisirudi hivi hivi.
Ndiyo mume wangu.
Akasema unapoenda nyumbani mpelekee wifi yangu na zawadi zake.
Zawadi, nimefurahi jamani.
Muone anafumba macho.
Nimefurahi bibi.
Kweli mke wangu.
Ameletea zawadi gani? Naomba nizione hata hizo zawadi hizo. Tumia jamani.
Utaziona baadaye ziko kwenye begi humu.
Sawa mme jamani.
Haya, twende ndani mke wangu.
Sawa mme wangu.
Haya.
Nikupokea hata begi hilo.
Sitaki.
Jamani. Ndio nipokee begi.
Sitaki.
Eh bana, Joshua, imekuwa bahati nzuri.
Niambie ndugu yangu.
Unamfahamu Musa?
Ndio.
Musa na Bonis ni marafiki sana.
Si yule jamaa mfupi mfupi yule?
Eh.
Ndio.
Sasa Musa anatembea na mpenzi wa Boni.
Musa huyu.
Musa huyo huyo unayeelewa.
Rafiki yake huyu.
Huyo huyo Joshua.
Afu si ni kama ndugu yake yule. Maana kila kitu anashare nyumbani kwao ni kama yani ni kama
Ni ndugu kweli wale. Lakini Musa sio mtu mzuri.
Ndio.
Na kiujumla Joshua, Musa tukae naye mbali. Kama ameweza kuchukua mpenzi wake na Boni, je, atashindwa wa kwako?
Ndio.
Atashindwa wa kwangu?
Ndio.
Wote atachukua. Kwa hiyo mimi ninachokuombea Joshua, kaa naye mbali sana Musa. Sio mtu mzuri.
Yaani ndugu yangu kwa maneno ulioniambia, yaani kama ni kweli Musa huyu huyu Musa ndugu yake na Boni huyu huyu ninayemfahamu, mtu wa ajabu.
Mtu hatari sana.
Yaani hadi hapo alipofikia ni mtu wa ajabu.
Kwenye grupu letu tumtoe.
Ikiwezekana. Afu tukae naye mbali.
Amini Joshua. Huyo bwana ni hatari.
Afu kija kuangalia na ile issue ambayo tulikuwa tuna mpango wa kumweka ile, tumtoe.
Huo ndo uhakika.
Bora tumtafute hata hayupo.
Mwingine tu, lakini usimweke Musa.
Musa tumtoe.
Hapana, kwenye grupu letu.
Yaani kama ndo alivyofikia huko kutembea na mpenzi wa rafiki yake, ndugu yake. Wa kwetu.
Yaani chana naye.
Shema.
Marahaba bwana.
Unaendelea na shughuli?
Ah, bwana niko na kusanya, alafu wameweka huu marage bado hayajaisha yako chini hapo. Kuna jaribu kujishughulisha. Unajua mimi ya uzee bwana, unajishughulisha mama yako ametoka kidogo.
Kweli baba, sauti kidogo na koruza koruza nini.
Siku hizi kama tatu hizi sijalala kabisa.
Pole baba.
Mpaka koo limekauka.
Pole sana baba. Sasa na ili ya vumbi si ungetafuta hata vibarua fanya fanye nini afu alipe.
Ndio hivyo. Wewe ndugu yangu, si kila kazi unamtafuta kibarua. Maisha haya. Ah.
Baba afya, afya baba, afya, afya ni muhimu sana.
Ndugu yangu, yani tuna lazima ujishughulishe.
Afa. Naam.
Na wewe si unakuwa unakuja kwetu.
Sahihi.
Kwa hiyo kama ujishughulishi mwili unalegea.
Baba jamani.
Niambie lakini za kwetu.
Huko kwema baba.
Ndio.
Lakini nimefika hapa kweli kutokuwa na mtoto yoyote baba ni shida. Ona majani majani mengi baba. Mimi nilikuwa na wazo baba. Si mifuko mitano inatosha hapa.
Ya, inatosha.
Basi nitaleta mifuko mitano na mafundi ili wapasakafia sakafia hapa iwe ni kumwaga maji. Unajua tena na uzee mavumbi hapa. Bili itakuwa mzee wangu.
Shukuru mwanangu, mimi nitakushukuru. Nitakushukuru sana. Mambo yako ya mavumbi hatuyataki, lakini nitashukuru sana sana sana. Maana ni kweli kisakafia hapa patakuwa pazuri.
Lakini ndio jukumu langu baba.
Ingawa mchanga, lakini mwanangu, hofu yangu mchanga mwanangu, mchanga.
Sasa mchango sio na shida baba. Sisi tunanunua baba. Mchanga shida nini?
Basi
Tunanunua na kuja basi mimi kesho kama kawaida na atuma wala usijali baba.
mimi nakushukuru.
Hapana.
Basi nashukuru kuzaa. Ah.
Basi sijali baba. Hapana, jukumu langu hili.
Okay, nashukuru.
Nisipoangalia mimi nitaangalia nani baba?
Nashukuru sana mwanangu.
Baba nina shida. Baba mimi pale nyumbani nataka kuhama niende mbali kidogo.
Shida? Ha?
Nihame kidogo kabisa.
Kuhama?
Yeah.
Uondoke kwako?
Naam baba.
Una tatizo gani?
Baba, najua dada na mama bado wanaendelea kumfuatilia mke wangu. Na ina amani kabisa. Nikaona si bora niende mbali kidogo.
Umefikia huko? Unahamia wapi sasa?
Nilikuwa na wazo niende Mbeya mjini Forest pale. Kwa nina imani kabisa nyumba nitapata, kwa sababu sasa hivi hizi nyumba zinaenda kwa madalali. Kwa madalali sidhani kabisa kwa kuwatumia madalali kama nitakosa nyumba. Kwa baba hapa itakuwa sio kwamba ndo naenda nawatelekeza, hapana. Ni kwenda kuna nini tu nitoke ili ndoa yangu isimame. Isikupe shida baba.
Ila mwanangu, mimi nakuomba. Nakuomba. Wewe ni wa kiume. Mimi ndo nayekutegemea.
Sawa. Ni sawa.
Usifanye mambo kwa kukurupuka, nakuomba. Maana kuna jambo unaweza ukataka kulifanya alafu tena likaleta athari kwako baadaye. Kwa hiyo nakuomba utakalokuwa umelifikiria, usikurupuke. Fikiria, pata kuhama, wengi bwana wanahama. Ila sasa usiende haraka, ukajuta baadaye.
Ni sawa. Hapana.
Unielewa maana?
Hapana.
Wewe ulichoamua sawa.
Sawa baba, lakini sasa kesho natuma hiyo mifuko mitano na mafundi basi wataendelea na kazi, ila mimi sitafika baba.
Ya, sawa, lakini sasa kuna jambo lingine ambalo nitaka tuongee mwanangu.
Sawa baba.
Ila sio leo.
Sawa.
Ya, kuna jambo tutaongea.
Hamna shida.
Kuna mpango fulani hivi na bila wewe sisi umri umeenda. Unaona? Kwa siku yoyote tupange tuliweke vizuri ili hata kama Mungu ananichukua iwe rahisi wewe kuyaendesha.
Ufi baba. Ufi baba, ufi. Mimi na baba. Haya baba nikuache.
Mimi sijiui, Mungu anachukuaga roho zake bwana.
Ufi baba. Sawa baba. Kwa basi.
Basi hakuna tabu, mimi naendelea na usafi.
Basi tutawasiliana. Najua kesho tafika, ila mafundi kama kawaida atawahi asubuhi, utaenda na kazi, basi tutawasiliana.
Basi nashukuru.
Haya, kazi njema baba.
Haya haya.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Naona umetulia mke wangu.
Ndiyo, nimetulia zangu hapa.
Sasa mke wangu, kuna kitu nawaza simalizi mke wangu.
Sio nawaza nini tena mume wangu?
Mtoto mke wangu, miaka 3 mke wangu. Miaka 3 imepita pasipo hata mtoto mke wangu.
Mume wangu, lakini hayo yote Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Labda hajapanga kwa hii miaka 3 tupate mtoto, hata miaka ya mbeleni tutapata tu.
Sasa mke wangu, mimi na wazo.
Wazo gani tena?
Twende kwa mganga wa kienyeji. Mtaa wa pili anasaidia wengi.
Mume wangu, mganga wa kienyeji tena?
Ndiyo mke wangu.
Wewe unaamini sana hao waganga? Mimi siwaamini kabisa hao waganga. Siwaamini kabisa waganga wa kienyeji mimi. Jamani, mbona kuna madaktari bingwa hapo mahospitalini jamani, lakini kwa nini tu tusiende huko kwenye mahospitali?
Mke wangu, hizo hela ziko wapi? Tuuze mashamba. Ni gharama mke wangu. Cha msingi twende kwa mganga kienyeji anatibu.
Twende tu kwa madaktari. Mbona wapo madaktari bingwa kabisa huko jamani, na wanatuelekeza huko mahospitalini jamani.
Sasa mke wangu, sasa hapo unavuka mipaka. Mimi si mwanaume. Mke wangu, kwa mganga utaenda, utake, utaenda, usitake, utaenda. Mimi ni mwanaume.
Astaki bana, nimekwambia mimi siendi.
Utaenda,
Siendi sasa bana.
utaenda.